رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tumepata bahati ya kukutana na Sheikh Shawari Msati ambaye mara nyingi tumemshuhudia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na sehemu nyingine akifikisha dawa kwa ajili ya Allah. Lakini wapo miongoni mwa watu ambao wanapinga yeye kuwepo katika mitandao ya kijamii au wanahoja juu ya yeye kuitumia mitandao ya kijamii. Sheikh, tunaomba utupatie ufafanuzi juu ya hoja hii au mada hii.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ni kweli walillahi alhamdu, tunaandaa darasa zetu mbalimbali na tunazipeleka katika mitandao mingi mingi kama vile WhatsApp, YouTube, Instagram na Facebook na kwingineko. Labda kwa kuwajibu swali au waulizaji au wenye shaka wa jambo hilo, nipende tu kuambia kitu kimoja ambacho ndio cha msingi, kwamba kwenye mitandao ni kama vile soko, ambapo mtu sokoni anapeleka bidhaa na wachuuzi au wanunuzi wanakuja pale kununua kwenye bidhaa zao kwenye soko pale. Baadhi ya nyakati watu hujitengenezea masoko binafsi, lakini baadhi ya nyakati serikali hutengeneza masoko, then wafanyabiashara wanapeleka biashara pale, na mteja akihitaji biashara fulani, akihitaji kitu fulani, anajua nitakipata sehemu fulani. Mfano, unaweza ukaenda kule mjini ukakuta mtaa mzima unahusiana na mambo ya vitambaa tu, au mtaa mzima unahusiana na mambo ya simu tu hivyo. Sasa kwenye media ni kama soko, kila mmoja analeta bidhaa yake pale. Saa bidhaa hiyo ilikuwa mzuri au bidhaa hiyo ilikuwepo mbaya. Sisi kama mashehe, kama madai, tukaona kwamba na sisi tutumie fursa hiyo kwamba tupeleke bidhaa zetu hapo sokoni, ambapo kwenye media yule mteja atakayekuja akiona kununua biashara yangu, alhamdulillah, mimi nimefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hapa anakuja kila mmoja anahitaji bidhaa yake. Sasa na sisi bidhaa yetu tunaiweka hapo ili watakaokuja waweze kuchukua bidhaa yetu, si tu waeke yani zije bidhaa ambazo zingine sio mzuri, hazina maadili mema na hivyo. Sasa sisi tunaweka bidhaa zetu mzuri ili wateja watakapokuwa wanapita sokoni waone bidhaa zetu, hatimaye na wenyewe waanze kuzichukua ziende ziwasaidie. Kwa hiyo lengo letu kuu na purpose yetu kwamba tunapoweka vitu vyetu kwenye media kama hizo mitandao mbalimbali, kuweza jamii iweze kufaidika na yale ambayo tulionayo. Lakini kama mashehe leo tukiweka kwenye media, yani tuna uwezo wa kusikika dunia mzima na watu wengi, tofauti na mimi kusikika kwenye watu 200 au 100 tu watu wa msikitini kwangu au maeneo mengine. Lakini kwenye mitandao jamii inafaidika ni kubwa zaidi, wafaidikaji wa mihadhara yetu, durusi zetu mbalimbali ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lengo letu sisi kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila nyanja, katika kila sehemu, ili mradi faida ipatikaniwe. Nadhani nitakuwa nimewajibu au nimejibu swali lako la msingi. Kama kuna ziada, karibu.
Sheikh, mimi nashukuru kwa jibu lako, Allah atakulipa na nia yako juu ya kile unachokifanya Mwenyezi Mungu anakiona insha Allah.
Amin. Na tunashukuru Allah tulipe kila la kheri kwa sote, na tunakaribisha katika chaneli yetu ya TV Baniisa'di TV, ambapo kule tunaweka darasa zetu mbalimbali, hotuba, mihadhara na mambo mengine tunaweka kule, na tunashauri pia washare, wa like na watume kuwatumia watu wengine, mradi faida iweze kupatikaniwa. Nashukuru sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.